Kila nayepokea, kila nayegusa anaungwa kwenye siri ya simu yangu hii. Ndiyo siri, siri ya simu yangu. Wengine wanaumizwa, wengine wanaangamizwa, wengine wanapotezwa simu yangu, wengine wanaunganishwa na simu yangu. Mapenzi yametawa, usaliti upo nyuma yake, wizi, utapeli, maumivu kila kona, simu yangu.
Oh, vipi mwanangu?
Wa vipi man?
Fresh mani.
Unakuaje? Kama kawa?
Fresh kabisa. Kama kawa mwanangu.
Vipi usalama upo hapa?
Ah, salama hapo mwanangu.
Au usalama sifuri man?
Ah, sifuri mani hapa.
Sije kama man umeniuza maana wewe muuna kujua.
Ah, mie si unajua mwanangu show zangu kama kawaida.
Oa mwanangu we. Usalama upo lakini maana mimi hapa na dili babu, dili.
Ah, salama. Dili gani hilo mwanangu?
Kuna dili.
Dili gani nipe mchongo.
Oho. Kuna dili babu. Wasikia sasa nikwambie. Kuna dili mwanangu, kuna tajiri moja hivi.
Inapatikana wapi?
Jirani yangu amekuja pale. Ana pesa hivi oa. Pesa kibao mwanangu. Sasa mwanangu tufanye mchongo.
Mchongo huo.
Tukachukue zile pesa, unaonaje?
Ah, mie naona fresh kama vipi?
Si unajua mwanangu maisha magumu, si tunaishi kiuni.
Kama linanuka linuka mwanangu.
Au wewe unapenda maisha wizi mwanangu?
Ah, mie mwanangu maisha mwenyewe ameshanichosha mwanangu.
Sasa mwanangu tufanye hivyo mwanangu, unasikia?
Si unajua tena.
Fanye hivyo. Wewe Chelsea, nakuamini mwanangu.
Oh. Ah, mwanangu nakwambia baridi baridi.
Fresh babu, kesho kama kawaida wewe unaonaje?
Ah, kama kawa tunachukua mchongo.
Sasa Jacob, karibu sasa.
Naam.
Habari za siku?
Asante sana. Nzuri njema sana ndugu yangu.
Karibu sana sasa.
Asante sana.
Umepotea sana.
Nipo.
Eti?
Majukumu tu hapa na pale.
Aha, jisikia amani sana, karibu sana sasa.
Naam. Asante sana.
Karibu sana sasa.
Asante sana, shukuru.
Karibu sana.
Asante.
Naona umeniletea mgeni sasa kwa siku ya leo.
Ya, nimekuletea mgeni hapa kidogo.
Ndio.
Huyo ni binti yangu. Binti yangu anaitwa Agi. Huyo ni rafiki yangu Agi, rafiki yangu anaitwa Alex. Rafiki yangu wa muda mrefu sana na mara nyingi tumekuwa tukishauriana mambo mengi ya biashara, ya kazi kama unavyojua. Tunafanya biashara hizi ndogo ndogo wakati fulani. Wakati fulani biashara vinapanda, vinashuka. So huyu ni binti yangu, naye ni mfanyabiashara. Mara nyingi anafuata bidhaa zake kule Dubai. Anajihusisha na biashara ya kuuza vitenge, vipodozi na kazi anafanya. Karibu sana Agi.
Asante.
Agi, upo?
Ndio. Nipo.
Karibu sana sasa.
Asante.
Jisikie uko nyumbani kabisa.
Asante.
Sasa bana, mimi nawakaribisha sana nyumbani.
Naam.
Nadhani ndio mara ya kwanza kabisa namuona binti yako kafika hapa.
Ya kweli kabisa.
Ah, mnafanana kweli kweli. Aisee, karibu sana.
Asante sana.
Sasa kiongozi, rafiki yangu, mimi nataka nikuulize swali.
Naam. Naam. Naam, karibu.
Huyo binti kwa sababu ile biashara yetu ambayo kwa mara ya kwanza ile nakushauri hapa hivi, ulimtekeleza vizuri maagizo yangu na ukafanya kweli.
Naam. Yaani kweli imenitoa sana ile biashara.
Nimekutoa sana.
Imeenda vizuri kabisa.
Kwa hiyo baada ya kuona mafanikio umemuingiza na kinda kwenye mchakato wa kutafuta maisha.
Ya, unajua ni muhimu tukifanya wote kama familia, akifanya akikusanya huku na mimi nikikusanya huku, mambo tukiweka pamoja angalau tunaendelea na maisha. Sasa nimemleta huyo binti ili tuweze kuzungumza mawili matatu.
Sawa kabisa. Karibu sana.
Amekuwa akifanya biashara mara nyingi, lakini wakati mwingine wateja wanakuwa wakusuasua. Sasa nimeona nije kwako mtaalamu ili uweze kutushauri tena, uweze kumshauri anawezaje kupanua biashara yake hii, afanye nini ili biashara yake ikue. Maana unajua tena gharama za kufuata bidhaa Dubai kuleta huko, alafu kama biashara haiendi vizuri, unakuta wakati mwingine tunapata changamoto kidogo.
Sasa binti yangu, karibu sana nyumbani.
Shukrani.
Karibu sana.
Umesikia maelezo ya mzee, umeambiwa ufuate nyayo za baba, si ndio?
Eh.
Hii biashara kuna changamoto nyingi sana. Changamoto nyingi. Hata mzee wako naye amefanikiwa, kapitia makubwa mno. Kwa hiyo ushauri ambao naweza kukupa wa kwanza kabisa, hii biashara kwanza ni ya masafa marefu.
Mm.
Ya kutaka ujitume, ujitoe kweli kweli. Na unapozungumza kujitoa, uangalie watu waliofanikiwa wamepitia njia zipi. Mimi nimepitia njia nyingi sana mpaka kuja kumshauri yule rafiki yangu naye kupata mafanikio kama kwangu, nimepitia njia nyingi sana. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho nakushauri binti yangu, kwanza anatakiwa tu na social media, sawa? Tuna magroup ambayo yanakuunganisha nayo kwa ajili ya kupata nini? Experience, sawa? Kwamba hizi biashara tunapitia online, si ndio? Tunaziagiza muda mwingine, sawa? Kwa hiyo pia nitakushirikisha kwenye magroup uanze kujifunza hii biashara tunaitumaje, tunaipokeaje. Lakini pia ningependa kuuliza wewe kama binti yangu, ni biashara gani ambayo unaipenda sana? Kwa sababu mzee wako anaweza kama biashara ya nguo, wewe ukataka labda ya vipodozi na nini. Karibu.
Biashara ninayoipenda ni kuuza nguo, viatu, vipodozi na vitu vingine. Mm.
Eze kwenye mihangaiko yako labda ulishafanya hii biashara ya vipodozi na nguo na vinginevyo, umesema hivyo?
Yeah, nishafanya.
Ushafanya.
Mm.
Ulionaje lakini?
Ipo vizuri lakini changamoto zipo.
Kama zipi sasa? Kwa sababu tengeneza na changamoto zako wewe mwenyewe ni zipi, ili mimi nizifanyie kazi ili gurudumu lisonge mbele tena kwa ajili ya mafanikio yako zaidi.
Yaani unakuta unaenda kuchukua mzigo, lakini ukija unakaa muda mrefu, yaani unachelewa kuisha, yaani changamoto ndio hiyo.
Na hii biashara yako umejaribu kuifanyia sehemu ipi? Ya mjini sana au vijijini? Kwa sababu najua biashara hii inategemea na mandhari ambako unafanyia biashara yako.
Ni mjini.
Ni mjini.
Mm.
Na sehemu ambayo unafanyia biashara labda kuna watu wengine ambao wanafanyia biashara labda
Yes, wapo.
wapo eti.
Mm.
Ni biashara ya nguo.
Simu yangu, simu, simu, hii ndiyo siri ya simu yangu.
Halo. Mambo Mai. Uko wapi? Naomba tukutane pale pale tunapokutaniaga. Haya, poa.
Mapenzi yametawa, usaliti upo nyuma yake, uchawi, ushirikina, simu yangu, wizi, utapeli, maumivu kila kona, simu yangu.
Okay, sasa nikushauri biashara unataka kuifanya ambayo unaifanya kweli ni changamoto sasa hivi. Na nikiangalia kwenye mtandao hapa sasa hivi biashara ambayo ina trend kwenye mtandao ni biashara ya vipodozi. Vipodozi sasa hivi na soko. Sawa eh? Siku hizi dada zetu tunakuta weusi lakini wanang'aa tu. Unajiuliza vipi? Mungu akuumba weusi kumbe wapo. Sawa? Kwa sasa hivi cha msingi nifanye ni kutrend na biashara ambayo ni ya vipodozi. Ni biashara ambayo inalipa. Sababu nikiangalia mimi hapa nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa naagiza mzigo Dubai ambao nataka twende huko nikupeleke sasa. Nimeagiza mzigo wa milioni 10. Lakini nilikuwa naangalia hapo mauzo ya jana ilikuwa kama 800,000 siku hii moja. Kwa hiyo biashara ya nguo na kushauri sana mwanangu kuachana nayo, sawa? Sasa nitaongea pia na baba yako hapa, ni mshauri cha kufanya ili pia akupe mwangaza zaidi, sawa? Kwa hiyo kwa siku ya leo niishie hapo tu, sawa? Kama kutakuwa labda swali la kuniuliza basi niulize. Karibu sana mwanangu.
Swali sina, ila nashukuru kwa ushauri wako, ni mzuri.
Karibu sana, karibu sana. Kaka.
Naam.
I say, mimi nadhani bana, binti biashara ambayo naifanya mara ya kwanza ilikuwa na changamoto.
Ndio. Ndio.
Hizi biashara unajua juzi tumeenda Kariakoo pale, nimeangalia mambo yalikuwa sasa.
Yeah.
Biashara haziendi.
Ni kweli.
Lakini tuone duka la jamaa kuna Masanja.
Ndio.
Masanja vipodozi pale ilikuwa vinatembea. Sasa vipi mbona vinatembea?
Inatembea vizuri.
Akasema hamna biashara miti nini?
Sio nzuri ambayo imeplan. Kwa hiyo kaka, mimi nikushauri binti tukae naye na tumemshauri ili biashara ifanye basi fanye aibadilishe, aanze na vipodozi.
Ndio. Sawa.
Karibu sana.
Asante, nimekuwa nikipita pita naona kama ya vipodozi inapanda, naona hapa ina jinsi mauzo yanavyoenda, inapanda inapanda. Kwa naona hii ya vipodozi naona iko vizuri.
Right, no.
Naona kwa wiki naona ina trend kwenda juu.
Ina trend kwenda juu. Safi kabisa.
Kuna shukuru, ndio maana nilikwambia brother hapa yuko vizuri kabisa kwenye ushauri kwake. Tushauri tunaweza tukasonga mbele. Kama unavyoona hapa vipodozi, ukiangalia nguo na vipodozi, unaona vipodozi kama vinapanda kidogo. Kwa hiyo tunashukuru sana kaka, tunashukuru sana kaka Alex.
Yupo. Nashukuru pia.
Najua ushauri uliotupa tutaifanyia kazi.
Sawa sawa kabisa.
Najua binti yangu hapa ataenda kufanyia kazi zaidi, tutapanua wigo vizuri ili tuweze kuona nini tufanye zaidi. Pia lakini usituchoke, pia tutakuja kwa wakati mwingine tena ili tuweze kushauriana zaidi. Asante sana.
Mimi siwezi kuwachoka.
Nashukuru sana.
Hata mama anasema hivi, sasa hivi ni kupambana.
Naam. Kupambana, kazi lazima iendelee.
Karibuni sana. Aendelee kabisa.
Safi.
Karibu sana binti yangu.
Asante sana. Asante sana.
Karibu jisikie amani, si ndio?
Asante sana.
Umekuta tu kidogo familia imetoka kidogo, weekend hizi unaenda beach kuenjoy.
Hamna shida, hamna shida. Yaani kawaida, kawaida ya maisha.
Sasa nasema bana, basi siku nyingine bana utakuta chips.
Tunashukuru sana. Naam.
Mimi napenda chips sana. Unajua mtoto wa Dubai huyu. Chips kama kawaida. Karibuni sana sasa.
Nashukuru sana.
Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Msinichoke.
Asante, kwa pamoja.
Na nyinyi msinichoke pia.
Tuko pamoja.
Nashukuru sana.
Asante. Haya.
Basi bwana, mimi nawatoa kidogo.
Asante.
Nawatoa kidogo.
Ah, wow. Poa.
Poa.
Ah, tukae kwanza. Safi, tuza kushinda.
Salama.
Mama mzima wewe.
Mzima kabisa.
Mbona kama umepoa hivi?
Sijala toka asubuhi.
Hujala? Nini shida?
Sina hela.
Hauna hela? Hayo ndio vile nabaguaga chakula. Ehe, niambie.
Mimi leo nataka nile chips.
Chips?
Kidali.
Chips na kidali? Gharama yake ni shilingi ngapi?
Ni 10,000 tu.
10,000? Okay, sawa. Basi ngoja tuagize mtu akufuatie. Au wewe unaonaje?
Mimi naona tu ungenipa mwenyewe ningeenda kuchukua mwenyewe pale.
Ah, mwenyewe utapitia hivi? Okay. Hamna neno. Basi chukua bebu utatumia.
Asante Mai.
Okay. Ehe, hebu niambie. Mbona nywele zako leo hujatengeneza vizuri?
Sio kama hivyo, hela hamna.
Okay baby, nikuahidi kitu kimoja. Kesho kuna pesa yangu nachukua. Nitakupeleka saloni. Si utafurahi?
Nitafurahi sana. Na nitazidi kukupenda.
Hamna shida. Ehe, nipe story.
Sina story.
Hauna story?
Mimi ni wahi tu nikachukue chips pale nikae.
Okay.
Nitakucheki.
Basi ngoja mimi na mizungu yangu naenda hivi. Wewe ukishachukua chakula niambie kwamba umekula tayari. Sawa? Basi poa. Ngoja nielekee hivi.
Basi poa.
Au nikusindikize?
Wewe nenda tu kwenye mzunguko wako nitaenda.
Basi tanitafuta basi. Usiache.
Usiache.
Ah, poa.
Mapenzi yametawa, usaliti upo nyuma yake, uchawi, ushirikina, simu yangu, wizi, utapeli, maumivu kila kona, simu yangu.
Habari za miaka? Salama za kwako?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Ni jambo jema, naambia rafiki yangu.
Nimekumiss kweli hatari.
Asante, nimekumisi pia.
Asante pia. Niambie.
Safi tu, nimewakuta yani umenawili.
Kawaida tu.
Yani pole sana, nilisikia ulipata changamoto nyingi sana hapo nyuma.
Asante, ni kweli kuna mambo fulani hivi yalikuwa yanatokea kwenye maisha yangu, yaani mwenyewe sielewi shida ni nini.
Da, kwani unafikiri changamoto hizi zinasababishwa na nini?
Yaani mimi mwenyewe sielewi shida ni nini, maana yaani kuna mambo tu yanakuwa yanatokea kwenye maisha yangu, yaani sijui chanzo ni nini, mara niote ndoto mbaya, yaani sielewi chanzo ni nini.
Sasa nikusaidie rafiki yangu. Unaonaje tukienda labda kwa pastor ukafanyiwa maombi afu tujue yani hali itaendeleaje labda?
Kanisani rafiki yangu. Hebu ngoja kwanza niangalie nione hatima ya hayo mambo itakuwa ni nini.
Haya poa basi, mambo mengine.
Mengine tunamshukuru Mungu. Vipi habari za biashara?
Salama, tunashukuru Mungu.
Endelea vizuri kabisa. Karibu tena Tanzania yetu hii rafiki yangu.
Asante, ndo kwetu.
Ndo nyumbani huku.
Basi naomba nikuage mida sasa.
Okay, poa, haina shida.
Haya.
Penda mno.
Bye.
Haya, haina shida.
Kila nayepokea, kila nayegusa anaungwa kwenye siri ya simu yangu hii. Ndiyo siri ya simu yangu. Wengine wanaumizwa, wengine wanaangamizwa, wengine wanapotezwa simu yangu, wengine wanaunganishwa na simu yangu.